Upo na unafanya vizuri. Leo ukienda kwenye kila kata, kwenye kila kijiji, tarafa, wilaya mpaka mkoa, kama hakuna hospitali, zahanati, basi kuna kituo cha afya. Kwenye maji leo tunakwenda kukamilisha asilimia 95 kwa 85 kabla ya mpango wa milenia 2025. Mheshimiwa Rais, kwenye kilimo leo Tanzania unataka iwe ghala la chakula na mpango wako ni kuilisha dunia, lakini umekwenda kutuonyesha mambo makubwa kwa kuing'arisha nchi yetu Tanzania. Nataka niongee na rafiki yangu Steve Nyerere. Uko wapi? Simama. Naongea na wewe kwa niaba ya wengine wazushi wanaozusha wakizuka, nenda kazuke nao. Hii unaoiona ndiyo tafsiri ya neno kazi iendelee, falsafa ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Steve, hii inaitwa Boeing 767-300F, ni mali ya Watanzania. Ndege yetu hii, nenda kawaambie kwenye mitandao huko nje na ndani ya mitandao. Mheshimiwa Rais, nataka tuwaambie Watanzania, Tanzania inazalisha tani 10,971 za samaki pamoja na nyama. Tanzania inazalisha tani 11,000 za mboga mboga na matunda pamoja na maua. Hivyo Tanzania inazalisha tani 24,971. Lakini Mheshimiwa Rais, jambo la kusikitisha na kushangaza ni tani 420 tu ndio ambazo zinasafirishwa kupitia kwenye viwanja vyetu vya ndege. Lakini mjue tani 24,850 zote tunazisafirisha kupitia viwanja vya ndege vya nchi jirani, kwa sababu Watanzania tulikuwa hatuna ndege yetu wenyewe. Ndege hii mnayoiona ina uwezo wa kukaa kwenye anga, mali yetu ya Tanzania, Air Tanzania, saa 10 ikiwa angani inaweza kubeba tani 58. Ina uwezo wa kukimbia, wazungu wanasema 850 per kilometer, per hour kwa kilomita. Mimi nataka kusema sisi kama Watanzania tunakushukuru, tunasema asante. Asante Mheshimiwa Mbawala, asante mawaziri wetu, asante Air Tanzania. Hii ni mali yetu wa Tanzania.
Anajivunia chake, mtu anajivunia chake,
Tunajivunia chetu,
cha watu vina masimango,
pepea bendera hivi,
sisi tunajivunia vyetu,
pepea bendera hivi, tunajivunia vyetu.
vya watu vina masimango.
Asante baba.
Asante, asante Rais Samia kwa kutuheshimisha, asante. Ndo Tanzania tuliyoitamani, asante.
Asante, hii ndiyo Tanzania tuliyoitamani, wote tunajivunia. Makofi mengi na vigelegele.